Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Siku hii ya leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans, ambapo hapa inakutana na mchezaji mpya ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili msimu huu wa mwaka 2023-24, ambapo huyu si mwingine ni Joseph Guede. Sasa saa chache baada ya kutambulishwa Yanga, Guede kaibuka na jambo hili. Ni jambo gani hilo? Kabla sija kuambia ni jambo gani ambalo ameibuka nalo mtu mzima kuitwa Joseph Guede, nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa niweze kuletea undani wa taarifa hii. Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa mshambuliaji mpya wa Yanga Joseph Guede ameweka wazi zoezi lake la kwanza ndani ya klabu yake hiyo ni kufanya makubwa, kwa sababu Yanga ni timu kubwa yenye malengo ya kufanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yao ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Guede ametambulishwa rasmi siku ya jana katika mechi ya kombe la FA Yanga ilipocheza mchezo wa hatua ya 32 bora dhidi ya Housing FC uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam kwa kushinda magoli 5-1. Guede amesema amefurahi kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Viongozi ni wazuri na wana ushirikiano ambao upo ndani ya klabu hiyo, hivyo anaamini kila kitu kitakuwa sawa. Amesema ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha anakata kiu ya mashabiki wa kuipata ama kuipatia mabao timu hiyo, kwa sababu anafahamu hilo ndio jambo kubwa ambalo wananchi wanalisubiri kutoka kwake. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, na mimi nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba mbali na yote naweza kusema nimepokelewa vizuri. Nina furaha sana kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Niko tayari kwa upande wangu. Unajua, unapokuwa ndani ya klabu sio tena kwangu binafsi, nipo hapa kwa ajili ya Yanga. Nitafanya kila liwezekanalo ili timu iweze kushinda mataji. Nina imani kwa wachezaji wote kwa pamoja tutafanikisha hilo na kuendelea kuwapa furaha mashabiki wetu, amesema Guede. Ameongeza kuwa Yanga ina wachezaji wazuri sana, japo bado sijawaona wote kwa sababu wengine wako kwenye majukumu ya timu zao za taifa kwenye mashindano ya fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON. Naamini baada ya muda nitawafahamu wote. Kuhusu Pacome Zouzoua, Attohoula Yao na Aziz Ki ambao amewahi kuwa nao, amesema akiwa nao tayari anajihisi kuwa yuko nyumbani na hafikirii kupata shida kwa sababu alipata nafasi ya kuzungumza nao kabla ya kuja nchini na wamemwambia ajihisi yuko nyumbani. Guede amesema namba 14 ya jezi aliyochagua ni pendwa na ina bahati kwake tangu klabu yake ya kwanza alikuwa anaivaa hiyo na kuipenda kwa sababu ya mchezaji wa zamani wa Barcelona na Monaco na sasa ni kocha wa timu ya vijana ya U21, yani U21 nchini Ufaransa. Hayo ndiyo ambayo ameweza kuyaongea mtu mzima kuitwa Joseph Guede, ambaye yeye ni moja ya wachezaji ambao ni ingizo jipya la msimu huu wa mwaka 2023-24 katika dirisha dogo la usajili, ambapo klabu ya Young Africans iliweza kunasa saini yake na kuweza kumuingiza ndani ya klabu hiyo.
Sasa kama ulikuwa ufahamu kile ambacho alikiongea mchezaji huyo, ni dhahiri ya kwamba umeweza kufahamu na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Kwa taarifa zaidi bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.